Usimdharau mtu yoyote. Unaweza kumuona leo hafai, tomorrow ni mhubiri mkubwa. Anaweza kawa ni adui yako leo, unamuona hafai, unamwombea afe na kadhalika, tomorrow anahubiri injili. Ndio maana always wanasema ukiwa hata na adui, be very careful. Unaweza kumuona leo hana Mungu, hajaokoka, ni mchawi, anakuroga, ni mganga wa kienyeji, tomorrow akawa mhubiri mkubwa. Remember this, Petro na wanafunzi wenzake 12 walikuwa wanafunzi wa Yesu. And then kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli ambaye ni Paulo. Alikuwa anaua watumishi wa Mungu, anakata vichwa, anaua, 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 anapiga mawe na kadhalika. Wakamuua Stefano na kadhalika. Sauli. And then tazama, wewe ni mtumishi wa Mungu and then unakuwa na adui kama Sauli. Anaua watumishi wa Mungu and then unaenda kuomba. Unaenda kuombaje kwa mtu kama wa namna hiyo, anayewaua watumishi wa Mungu, anayewatesa watumishi wa Mungu? Hataki injili isonge mbele. Una adui wa namna hiyo. Sasa can you imagine una adui wa namna hiyo, alafu unaenda kuomba, unaomba Yesu umuue Sauli, kwa maana anazuia injili isonge mbele, muue asiishi. Ni adui yangu, anazuia ndoa yangu isiende mbele, Mungu muue. Can you imagine? Unapambana na adui Sauli, and then tomorrow anakuwa Paulo, anaandika nusu ya Agano Jipya, ameandika yeye. Alafu unapambana na adui wa namna hiyo. Come on. Sio kama unaelewa hilo jambo. Ukiwa unapambana na adui yoyote, be very careful kwa kile unachomwombea huyo adui yako. Kama huna cha kumwombea adui yako, muombee Mungu ambariki. And then kaa kimya. Kaa kimya. Kwa sababu unaweza kumwombea tomorrow and then Mungu amemwandaa. Wewe unamuona Sauli ni adui, Mungu anaona Sauli ni apostle Paul atakayeandika nyaraka zaidi ya 13. Nusu ya New Testament. Ukichukua hii Biblia, ukaenda kwenye Agano Jipya, ukisema umtoe Paulo, nusu ya Agano Jipya utatoa. Alafu unapambana na adui wa namna hiyo. Ni mchawi, anaua watumishi wa Mungu, anazuia by any means injili isonge mbele. Unapambana na adui wa namna hiyo. Wewe unamuona adui, Mungu amuoni adui. Mungu anamuona mtumishi wa Mungu mkubwa. Kuna watu dunia hii leo hii ni wachawi. Wewe kwa macho yako ya nyama unaona ni wachawi, unaona ni waganga wanazuia kazi ya Mungu isonge mbele, wanazuia ndoa yako isonge mbele, unaona ni makahaba wanazuia ndoa yako, wanazuia biashara yako, unawachukia. Unaweza ukamtazama kama adui leo hii, lakini Mungu anamtazama kama mtumishi wa Mungu. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Unaweza kuelewa hicho kitu? Kwa unaweza kuwa unapambana, wewe unafikiri unapambana na adui, kumbe unapambana na mtumishi wa Mungu, and then God will fight you back. God will fight you back. Can you imagine Petro aanze kumwombea Paulo kifo kwa sababu alikuwa anaua watumishi wa Mungu, amemuua Stefano na wengine. Unafikiri Mungu atakufanyeje? Wewe utaandika nyaraka kadhaa, 3 au ngapi au 2, and then mwenzako anaandika 13. Nani atasurvive? Unaweza kuimagine hicho kitu? Ni hatari. Love iwe key ya maisha yetu. Upendo uwe nguzo ya maisha yetu. Love, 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 love. Upendo. Kwenye spiritual warfare yoyote, ukiwa unapigana na adui ni bosi wako, love iwe key. Ukiwa unapigana kahaba na haribu ndoa yako, love iwe key. Kwa sababu na wewe hivyo hivyo umetoka huko. Ulikuwa unatembea na waume za watu, wewe huyu, even though leo unalalamika. Kabla hujalaumu wengine, jitazame wewe kwanza. Kabla hujasema wengine vibaya, jitazame wewe kwanza. Jitazame wewe kwanza. Unaweza kuwa unasema fulani anatembea na mume wangu, lakini wewe at the beginning wewe ndio ulichokuwa unafanya. And then unaweza kukuta ulikuwa unatembea na huyo mume wa mtu, and then mke wake alikuwa ameokoka na hata kukuombea mabaya ufe. Kama huyo mwanamke wa huyo mume uliokuwa unatembea naye angekuombea mabaya, ingekuwaje leo? Usingekuwa unamtumikia Mungu sasa. Ni watu wengi ambao leo hii naongea na wewe sasa hivi, kama wale ambao umewakosea wangekuombea ufe, wangekuombea ufe. Can you imagine? Leo si unamtumikia Mungu. Rafiki yangu mmoja, mhubiri mkubwa sana nchi hii, alikuwa ni mchawi. Alikuwa ni mchawi. Alikuwa anamtumikia sana shetani on those days. And then plan yake ilikuwa ni kudestroy watumishi wa Mungu. Ameenda makanisa mbalimbali, amevunja, amepasua na kadhalika. And then makanisa mengi alikuwa akienda, walikuwa wanaomba vibaya.
Kuna pastor mmoja alifahamu kuhusu kijana kwamba anafanya 1 2 3 4 and then amepanga plan ya kudestroy kanisa lake. And then kanisani wakawa wanaomba fire for fire ili huyo mtu yule afe. Wakawa wanasimamia kwenye ule mstari wa Agano la Kale kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Yes, that's the Bible said. Ndivyo Biblia inavyosema kabisa kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Ndivyo Biblia inavyosema. Ndivyo Biblia inavyosema. Lakini ukiwa unasoma Biblia yako, usio unachukua mstari mmoja. Ukiwa unasoma Biblia yako, usio unaangalia watu wengine, jiangalie wewe. Narudia tena. Ukiwa unasoma Biblia yako, usiangalie watu wengine, jiangalie wewe kwanza. Alafu usio unachukua mstari mmoja without kusoma the whole chapter. Okay. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Yeah, that's true. Lakini Biblia inasemaje kuhusu mzinzi? Sheria hiyo hiyo ambayo Musa ameandika. Okay. Mchawi akicommit sin, akifanya uchawi, akifanya uganga na kadhalika, penalty yake is death. Tazama hichi kitu. Ukiwa unasoma kwenye Old Testament, unasoma sheria, unasoma hukumu, be very careful. Be very careful. Always nasema soma Bible mwenyewe, usisikie kwa watu. They will give you a wrong information. Wrong information. Basi na mimi zamani nilikuwa naomba namna hiyo. Utashangaa hizo attack utakazopata. Watoto wako watakuwa wanaumwa kila siku. You never prosper. I tell you the truth, you will never prosper. Kwenye ile Methali 17, mstari wa 13, Bible inasema yoyote arudishaye mabaya badala ya mema, hayo mabaya hayataondoka nyumbani mwako. Ndio maana unashangaa unamwombea mtu mabaya na hayo mabaya hayaondoki kazini kwako, hayaondoki biashara yako, yana stay forever. Why? Ukitaka baraka irudi kwako, mwombea adui yako mema. And then yale mema yanaenda kule and then yanarudi. It's a principle. Ngoja nikuonyeshe. Ukiwa unasoma Biblia yako, soma vizuri. Twende kwenye mambo ya Walawi. Twende kwenye mambo ya Walawi. Twende kwenye mambo ya Walawi 18. Mambo ya Walawi 18 nikuonyeshe hapa. Mambo ya Walawi 18, rabosika papa sokoto. Robokoto bobo saka papa. Rako sante nemo contre. Yesu, funua, funua, tufunulie neno lako Bwana Yesu tukapate kuelewa maandiko. Rato sata. Tufunulie neno lako Bwana Yesu tukapate kuelewa na maandiko. Tufunulie Bwana Yesu. Ganga mioyo yetu. Ganga mioyo yetu Jehova, in the name of Jesus. Ronte mi katara sakata basoto. Rika sonto nuza ba contre ke. Tuko tayari kusikiliza Roho Mtakatifu, tuko tayari kusikia. Sema na sisi Bwana Yesu. Ronte mi asotodia. Riko santeni karosa tababa usakata. Yes, tuko tayari kusikia Roho Mtakatifu, tuko tayari kusikia. Yes. Tuko tayari kusikia. Okay. Mambo ya Walawi sura ya 18. Tuanze mstari wa 6. Biblia inasema hivi: mtu yoyote miongoni mwenu asimkaribie mwenzie aliye wa jamaa yake ya karibu ili kumfunua utupu wake. Kwa maana yake Musa anatuambia sasa, mtu usitembee na ndugu yako. Ukitembea ni kosa. Mstari wa 7, utupu wa baba yako wala utupu wa mama yako usifunue, maana ndiye mama yako. Usifunue utupu wake. Sio unaelewa hicho kitu? Mstari wa 8, utupu wa mwanamke wa baba yako, utupu wa mwanamke wa baba yako usifunue, maana ni utupu wa baba yako. Kwa baba yako ana mke, usitembee na mke wa baba yako. Ndicho Biblia inachotuambia, ni kosa. Kwa Biblia ukisoma kwenye hii sura ya 18 ukisoma utaona makosa mengi ambayo yameainishwa hapo. Mengi tu kuhusu uzinzi, kuhusu na kadhalika. Lakini tumeona haya makosa baadhi. Au ngoja nitaje baadhi makosa ya baadhi and then tutaenda kwenye tuangalie penalty zake ni nini. Okay. Mstari wa 16 tu jump. Usifunue utupu wa mke wa nduguye. Kwa usitembee na mke wa nduguyo, kaka yako na kadhalika. Usitembee naye, ni kosa. Utupu wa mwanamke, mstari wa 17. Usifunue utupu wa mwanamke na binti yake. Maana yake mtu asitembee na mama alafu akatembea na mtoto wake, ni kosa. Okay. Mstari wa 17 huo. Usifunue utupu wa mwanamke na binti yake. Usimtoe binti yake mwanae wa kiume au binti yake ili kufunua utupu wake. Hao ni jamaa ya karibu, ni uovu mkuu. Kwa haya ni makosa, ni makosa, ni makosa ambayo Biblia inatuonyesha. Lakini adhabu zake ni nini? Adhabu zake ni nini? Tazama sasa hapa. Tazama hapa. Twende tukasome hii Mambo ya Walawi sura 20. Sura 20. Mambo ya Walawi sura 20. Okay. Tuanzie mstari wa 6.
Tuanze mstari wa 6. Biblia inasema hivi: na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake. Jitakaseni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, nanyi zishikeni sheria zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Kwa maana kila mtu amlaanie baba yake au mama yake, hakika atauawa. Tazama, amri ya kwanza, umpende Bwana Mungu wako na kadhalika, na ya pili na kadhalika, and then waheshimu baba yako na mama yako. Ni command nyingine ambayo Mungu amesema na sisi. That's the command. Ni amri. Sasa tazama hii amri. Anasema ukifungua kinywa chako ukamlaani baba yako, ukamlaani mama yako, the judgment, oh karabasanta, is death. Unastahili kufa. Nataka nikuonyeshe makosa kabla, before hujahukumu wengine, alafu uone wewe kinachokufuata ni nini, unastahili nini. Okay, kwa tuendelee sasa. Kwa atakayemlaani baba yake, atakayemlaani mama yake, hakika atauawa. Mstari wa 10. Na mtu azinie na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, yeye azinie na mke wa jirani yake, mwanaume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa. Ukizini na mke wa mwingine, ukizini na mume wa mwingine, penalty yake is death. Hukumu yake ni kifo. No discussion, no discussion. Can you imagine yule mama ambaye unatembea na mume wake akichukua hii Bible verse and then akaanza kudeclare, akawa anasema, Bwana umesema kwenye neno lako, yoyote atakayezini na mume wa mtu, atakayezini na mke wa mtu anastahili kufa. Bwana Yesu, namfyeka katika jina la Yesu Kristo. Ninamfyeka katika jina la Yesu Kristo. Sehemu yote neno lako Bwana Yesu ndivyo. Can you imagine that? Baba yako umemlaani, umemsema vibaya mama yako, umemlaani mama yako. And then mama yako anachukua mstari wa kwenye scripture, that one. And then anaanza kusema, yoyote mlani mama yake, Bible imesema hakika atauawa. Bwana Yesu, mtoto wangu namfyeka kwa jina la Yesu Kristo. Ndivyo inavyosema. Usi unaenda kuchukua tu eneo moja kwamba Bible, Mungu umesema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Don't do that. Chukua yote ambayo Mungu amesema and then put in your heart. Usimhukumu tu mmoja kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Na wewe unatembea na mume wa mtu, unatembea na mke wa mtu, unafanya uasherati. The same penalty is death. So, come on, come on, come on, come on. Hallelujah, hallelujah. Unaweza kuunderstand hichi kitu. Huyu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa upendo. Yeye ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa upendo aliyetuokoa, aliyekufa pale msalabani, anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, hallelujah, glory to Jesus. Hallelujah, glory to Jesus. Kantroza. Rico santenima kontrigisha. Oh, rabasantrezo. Makandre ketamasoto. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Yesu, tufunulie neno lako. Neno lako la upendo, funua neno lako Jehova, in the name of Jesus. Okay, ngoja tuendelee sasa katika hiyo Mambo ya Walawi sura 20. Tumeona ukimlaani baba yako, ukimlaani mama yako, penalty lazima ufe. Hakika utauawa. And then ukitembea na mume wa jirani yako, mume wa ndugu yako na kadhalika, penalty yake ni kifo. Okay, tunaendelea. Mstari wa 11. Na mwanaume alalaye pamoja na mke wa baba yake amefunua utupu wa baba yake, wote wawili hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Kwa mwanaume huyu akalala na mke wa baba yake, anastahili kifo, hakika atauawa, na hiyo damu yake itakuwa juu yao. Tazama hilo jambo, hakika damu yao itakuwa juu yao, penalti yake ni kifo. Sio mwanamke mchawi tu. Tazama hao wote, adhabu yao ni kifo, adhabu yao ni kifo. Kwa hiyo tuendelee. Okay, mstari wa 12. Na mwanaume akilala na mwanamke, na mwanamume akilala na mkwewe mwanamke, wote wawili hakika watauawa. Wamefanya iliyo upotovu, damu yao itakuwa juu yao. Kwa mwanaume aliyeoa akitembea na mama mkwe, penalti yake ni kifo. Ni wangapi ambao wametembea na wakwe zao? Ni wangapi? Ni wengi. Ulistahili kifo. Ni wangapi ambao wamewalaani wazazi wao? Wamewasema vibaya kwa sababu hawajalipia school fee. Wamesema maneno, watoto wamesema maneno juu yao ya wazazi wao.
And then bado mzazi hakuchukua neno hili na kukuombea mabaya. Can you imagine that? Can you imagine that? Ngoja tuendelee, tuchambue, tuendelee. Mstari wa 13. Tena mwanaume akilala pamoja na mwanamume. Tena mwanaume akilala pamoja na mwanaume kama alalavyo na mwanamke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Tazama, mwanaume akilala na mwanaume kama alalavyo na mwanamke, hakika wote watauawa. Wewe ni mwanaume, unatembea na mwanaume mwenzako, penalty yake ni kifo. Ni kifo. Mzazi agundue hilo jambo, unatembea na mwanaume mwenzako and then aandike huu mstari, bwana, huyu mtoto maliza. Tazama hicho kitu, adhabu yake ni kifo. Adhabu yake ni kifo. Usichukue tu mstari mmoja, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kumbuka, mzinzi astahili kuishi, mwasherati astahili kuishi, mwongo astahili kuishi, asiyeheshimu wazazi wake astahili kuishi. Sio mchawi tu peke yake. Kwa kama utamhukumu mchawi, na wewe pia ustahili kuishi. Usichukue mstari mmoja. Chukua neno la Mungu, soma mwenyewe, utashangaa. Usisikilize kwa wengine, watakumislead, watakupa the wrong information. Study the word of God. Kaa mwenyewe nyumbani and study it. Soma mwenyewe, usipende kusikiliza neno kutoka kwa wengine. You just study mwenyewe. Unapokuwa unasoma neno la Mungu, study it with love. Usome kwa upendo, utamuona Bwana. Unapomtumikia Mungu, mtumikie kwa upendo, utamuona Bwana. Upendo uwe ni nguzo wa maisha yako, kama jinsi Mungu alivyotupenda sisi, na sisi tukawapende watu namna ile ile. Palipo na upendo hakuna dhambi. Ukipigana kwenye vita yote kwa upendo, unakuwa mshindi. Attack haziwezi kukushika kwa sababu huna hatia. Okay, ngoja tuendelee. Mstari wa 14. Tena mwanaume akimuoa mke pamoja na mama yake ni uovu mkuu, watachoma moto yeye na hao. Unaweza kutazama hizi penalty. Korabasata baba. Ngoja tusome. Utasoma hiyo sura 20 yote. Utasoma sura 20 yote. Lakini nataka tu nipitie baadhi ya sehemu. Watu angalie wa mstari tu jump mpaka mstari wa 27. Biblia inasema hivi, mstari wa 27. Tu jump mpaka mstari wa 27. Biblia inasema hivi. Tena mwanaume au mwanamke aliye na pepo au aliye mchawi hakika atauawa. Come on. Come on. Come on. Korabasante mekrosa. Unaweza kutazama hiki kitu. Jeff awekee Mambo ya Walawi 20 mstari wa 27. Weka huo mstari, uandike kabisa. Uandike huo Mambo ya Walawi sura 20 mstari wa 27. Inasema hivi, narudia tena. Tena mwanaume au mwanamke aliye na pepo au aliye mchawi hakika atauawa. Watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao. Can you imagine that? Sheria ndio inasema hivyo. Mwanaume au mwanamke akiwa na pepo au mchawi anastahili kuuawa. Sio mchawi tu. Bible kwenye Mambo ya Walawi hapo imetuambia na mwenye pepo. Can you imagine Wakristo wangapi wana pepo? Na tunakemea kila siku. Ni Wakristo wangapi wana pepo? Can you imagine kama tunaenda kutumia scripture without love? Ni nani angesimama leo angekuwepo? Hizi sheria za Musa. Ni nani angekuwepo leo? Ni nani angekuwepo leo? Ndio maana Yesu alipokuja kutuokoa, jambo la kwanza Yesu Kristo alilolifanya, kwa sababu ukitazama zile penalty zote, kwanza ukitazama ile penalty ya kwanza, ya pili, ukisema uongo lazima ufe, ukiiba lazima ufe, ukifanya uzinzi lazima ufe, ukifanya hivi lazima ufe, ukifanya hivi lazima. Ukitaka kumuokoa mtu ambaye sentence yake, judgment yake ni kifo, you need to die for him. Kwa sisi makosa yote ambayo tulikuwa tumekosea, yote ilikuwa adhabu yake ni kifo, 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 kifo. Kwa kuna mtu ambaye anatakiwa tuokoe. Hawezi kutuokoa kwa maneno, lazima afe ili sisi tutakao muamini tuwe huru. Akatokea mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya. Anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Akaja huyo Yesu akakubali, kwa sababu ino amefanya moja mbili, amesema uongo, kwa sababu ino ameiba, kwa sababu ino amesema amefanya uzinzi, kwa sababu ino amechukua rushwa, kwa sababu ino amefanya 1 2 3 4 5 6 7 8. Akaja Yesu Kristo akasema, I will die for him. Amefanya uzinzi, penalty yake ni nini? Death. I will die for him. I will die for him.
Nitakufa kwa ajili yake, nitakufa kwa ajili yake ili Ino awe huru. Unatazama Baraba. Baraba amecommit sin, ameua, yuko gerezani. Alafu Yesu ni mwenye haki. Alafu Pilato anauliza ni nani kati ya Baraba na Yesu Kristo, nani aachiliwe? Watu wakashauti Baraba. Yes, ni kweli. Lazima Baraba, walio kwenye magereza, Baraba alikuwa anawakilisha wale wote ambao wako kwenye magereza, wale wote wenye dhambi. Baraba ndio alikuwa anawakilisha, alikuwa anatuwakilisha sisi. Kwa Yesu akaingia kwa ajili ya Baraba ili wale wote wenye dhambi, wale wote walio kwenye vifungo waweze kuwekwa huru, waweze kuwekwa huru. Ndio maana Yesu anatangaza Roho Bwana juu yangu, nimekuja kutangaza habari za kufunguliwa kwao, ili waliofungwa magerezani wakapate kuwekwa huru. Oh, kama sakaterebekosa. That's Jesus, that's Jesus. Ili waliowekwa magerezani, waliofungwa wakapate kuwekwa huru, waliofungwa kwenye magereza wakapate kuwekwa huru, wote wakawekwa huru. Kwa hiyo kazi ya msalaba, kwa hiyo kazi ya msalaba, kwa hiyo kazi ya Yesu Kristo. Oh, haleluya. Kasaka papa papa. Kazi ya msalaba, kazi ya Yesu, kazi aliyofanya Yesu pale msalabani, kazi aliyofanya pale Yesu msalabani sio kazi ndogo. Yesu amefanya kazi kubwa pale msalabani. Yesu amefanya kazi kubwa pale msalabani. Yesu amefanya kazi kubwa pale msalabani. Oh, asante Bwana Yesu. Mshukuru Bwana Yesu sasa, mshukuru Mungu kwa kumtoa mwanaye kuja kutuokoa, kuja kufa kwa ajili yetu. Umejifunza somo kuhusu upendo wa Mungu, nimekuonyesha. Usiombee wengine mabaya. Jitazame kwanza wewe Mungu alikokutoa. Ukitazama Mungu alikokutoa, una ujasiri wa kuweza kutamkia wengine mabaya. Una ujasiri kweli? Ukitazama Mungu alikokutoa, ulikuwa unashinda bar, ulikuwa unashinda disco, ulikuwa muongo na kadhalika. And then Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai akakutoa huko. Yesu akakutoa huko. Huyu ni Mungu mzuri. Huyu ni Mungu mzuri. Oh, haleluya, haleluya. Mwabudu yeye sasa. Hakuna mwanaume kama Yesu. Haleluya. Hakuna mwanaume kama Yesu. Tuimbe sasa. Haleluya. Hakuna mwanaume kama Yesu. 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 Haleluya. Ulikuwa umefungwa kwenye kifungo ambacho huna upendo kwa watu wengine. Ukawa unaomba mabaya kwa wale waliokuumiza moyo. Ukawa unaomba mabaya kwa mume wako, ukawa unamwombea mabaya boyfriend wako aliyekuacha, ukawa unaomba mabaya kwa ajili ya mchumba wako aliyekuacha, ukawa unaomba mabaya kwa ajili ya mabosi waliokufanyia mabaya, ukawa unaomba mabaya. Weka mkono kifuani, tukemee hizo roho za kila aina. Ukiwa unaomba toba hapo ulipo, mwambie Bwana Yesu, naomba unisamehe sehemu yote nilipokosea, nilipoongea, niliponenea watu wengine mabaya. Yesu naomba unisamehe. Yesu naomba unisamehe. Nilipotamka maneno mabaya juu yao, nilipotamka laana juu yao, Bwana Yesu nafuta laana hizo. Ninafuta laana hizo. Futa laana hizo sasa, futa laana hizo sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo futa laana hizo. Uliotamkia laana, uliotamkia laana, futa hizo laana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Futa laana zote ulizowatamkia, futa laana zote ulizowatamkia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Futa laana hizo ulizowatamkia. Futa sasa, futa sasa, futa sasa. Omba toba, omba toba, mwambie Bwana Yesu nisamehe. Ndio vitu vingine ambavyo vinafunga maisha yako ni kutamkia watu wengine mabaya. Unatamkia watu wengine mabaya. Unaombea watu mabaya kwa sababu amekudhulumu. Unamwombea mabaya. Unamwombea mabaya kwenye biashara yake, kwamba hatafanikiwa huyo, kwamba hatafanikiwa kwenye ndoa yake. Tutaona kama hatafanikiwa, tutaona kama atafanya hivi, tutaona kama atafanya hivi. Omba toba, omba toba, omba toba, omba toba, omba toba kwa ajili ya haya, omba toba kwa ajili yao, omba toba kwa ajili yao pia, omba toba kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu samehe sasa, Yesu samehe sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu asamehe, mwambie Yesu samehe, Yesu samehe, Yesu samehe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu akapate kusamehe, mwambie Bwana Yesu akapate kusamehe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu naomba unisamehe, Yesu naomba unisamehe, Yesu naomba unisamehe. Nimejifunza kwenye neno lako Bwana Yesu kuhusu upendo, upendo wako ni wa ajabu. Bwana Yesu naomba unisamehe, Bwana Yesu naomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu naomba unisamehe, Bwana Yesu naomba unisamehe katika jina lipitalo majina yote. Mwambie Bwana Yesu naomba unisamehe, Bwana Yesu naomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rantonika masoto ribasata baba robo kontreke sheketa robo kosakata baba Yokotorobokosakata rikasakata bababa, katika jina la Yesu Kristo. Yesu tusamee, Yesu tusamee, Yesu tusamee. Tulipokukosea wewe Bwana Yesu, naomba tusamee. Tulipokukosea wewe Bwana Yesu, tusamee, tusamee sasa. Watoto wako tunakuja mbele zako kunyenyekea, tunanyenyekea mbele zako, tunanyenyekea mbele zako, tunanyenyekea.